Niko na dakika 3. My assignment is simple. Furikisha hii kikombe.
Yes.
Umeshajaza.
Overflow.
You overflow.
Yes.
Waende na overflow.
Yes.
Iko namna gani?
Iko hivyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Karibu sana. Genesis.
Hallelujah.
Genesis 45, 45, 26. And they told him, huyo ni Jacob, saying, Joseph is yet alive.
Oh, yes.
And he is governor over all the land of Egypt.
Yes.
And Jacob's heart fainted, for he believed them not. Tunaweza mwelewa?
Mm.
45:26.
Mm.
Walimwambia Joseph is yet alive.
Mm.
Yes. Ha?
Yes.
Si unajua hiyo story?
Mm.
Kila mmoja anaijua.
Yes.
Amehubiri Pastor Daniel akasema the more waliambiwa wanyamaze, the louder they cried.
Mm. Yes.
Wakaambiwa hold your peace. Akawaambia kama nyinyi mlikula vizuri, mkalala vizuri, tena mko na 10 by 10 kitanda, mambo yenu yote iko shwari.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Hold your peace.
Yes.
Mimi ile napitia, I cannot hold my peace.
Yes. I cannot.
Mimi naona mimi na huyo tuko kwa dini moja.
Yes.
Mahali mimi niko, usiniambie ku hold my peace.
Yes. Uh-uh.
Na msitake niombe kama nyinyi watu wa Nairobi.
Uh-uh.
Msitake pia niimbe kama nyinyi.
Uh-uh.
Pia msitake niabudu kama nyinyi. Hallelujah. Hawa ni watu wamekula nini, Blue Band. Kila mtu kota kilo kota kilo. Mpaka mtu anasikia tu kuabudu asema hallelujah. Hata kumchezea Bwana tu ni mimi nataka mahali.
Yes.
Mtu anasema Jesus.
Yes.
Yesu.
Yes.
Nisaidie.
Nisaidie.
Mercy on me. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey, Pastor Daniel amesema you can change your story.
Yes.
You can take your healing.
Yes.
Mpaka akawaambia, what do you want?
Yes.
Wakasema we know what we want.
Yes.
We want our sight.
Yes.
Elisha aliulizwa, what do you want?
Yes.
Akasema I know what I want.
Yes.
I want double portion of the anointing.
Yes.
Solomon aliulizwa, what do you want?
Yes.
Akasema I know what I want.
Yes.
Unajua watu saa ingine hata wajui wanahitaji nini.
Yes.
Na usifikiri kila mtu ako na shida anahitaji solution. Hata ukiwa mhubiri, ukiwa ndio umeanza mahubiri, unakuanga unafikirianga kila mtu unakutana naye anataka answer. Kwa watu 10 wawili ndio wanataka answer.
Yes.
Mtu amekuwa kipofu na hii upofu ndio imemfanya apate.
Yes. Yes.
Mtu ameoana na spirit ya omba omba.
Yes.
Unajua sisi sio omba omba. Kama nilikuombako unisaidie, mimi sio omba omba. Kama nikwambia yako uniinue kidogo, nimelemewa, ilikuwa tu mapito ya maisha, ilikuwa majaribio ya imani.
Yes.
Mimi si omba omba.
Yes.
The devil is a liar.
Yes.
Maandiko imeniambia baba yangu anaitwa Jehovah Jireh, yeye ni provider.
Yes.
Hata hali yangu ikikaa ni kama ameniacha, the devil is a liar.
Liar.
Hiyo ni hali ndio imekaa, ni kama ameniacha.
Yes.
Maandiko inasema we walk not by sight, but we walk by faith.
Yes. Yes.
Maandiko inaniambia Hebrews chapter 5 verse 6, ameapa, I will never leave you, I will never forsake you.
Yes. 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 Yes.
Wacha nijaribu Kiswahili, sitawahi kukuacha na sitawahi kukupungukia.
Yes. Yes.
In the name of Jesus.
Yes.
Anarudi anasema I have been young, now I am old.
Yes. Yes.
Kuna kitu I have never seen.
Yes.
Kuna kitu I have never seen.
Yes.
I have never seen the righteous forsaken.
Yes. Yes.
And I have never seen their children begging for bread.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory.
Glory.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory.
Glory.
Are you in the house?
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Amen.
Hallelujah. Alafu, huh?
Mm. Yes.
Last Sunday akasema, huh?
Mm. Yes.
Believe on the Lord Jesus and you shall be You and your Hallelujah.
Jesus. Household. Hallelujah.
Huyo ni Jehova anayeokoa nyumba.
Yes. Yes.
Unajua huwa tunakimbilia nchi. Gen Z wanakimbilia kuokoa nchi.
Yes.
Na niko na wao.
Yes.
Si tuko na wao.
Yes.
But there is a mistake tunaruka. Tunarukanga nyumba.
Yes.
Unajua tunakimbilianga wahubiri, tunakimbilia kuponya huduma.
Yes.
Bwana Yesu ni bridegroom. Bwana Yesu ni bwana harusi.
Yes.
Kanisa ni mke wake.
Yes.
Tengeneza kwako kwanza, wacha kutengeneza mke mwenyewe.
Yes.
Hii kanisa ni mke mwenyewe.
Yes.
Kuna wahubiri wameenda Japan kuokoa the whole world.
Yes.
Na nyumba yao inaangamia.
Yes.
Going forward, no more. In the name of Jesus.
Yes.
Tukaambiwa last Sunday, household salvation.
Yes.
Tukasema believe on the Lord Jesus and you will be saved.
Yes. Yes.
You and your house. Yesu amekuja 2026, beginning this May, going forward.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unaona hiyo form ni tarehe 3. Unajua nilizaliwa tarehe 3 Mei.
Yes.
Sio pati ni bahati, nilizaliwa tarehe 3 Mei.
Yes.
Na mimi kwetu ni namba 5.
Yes.
Namba 1 mpaka 4 walizaliwa kwa hospitali. Mimi namba 5 nilizaliwa kwa sherehe jioni kama hii. Watu wakiwa wanakula, wanakunywa, wanafurahi. Na mama naye anaambia my mother Irusa Sara anaambia rafiki yake Dana, Mama Tina, Dana, ingia hapa kwa bedroom. Ni nini Sara? Ingia hapa. Ngoja nipeane hii chai. Mara ya pili, Dana nimekuita, ingia hapa. Akasema ngoja nipeane hii chai. Mara ya tatu, Dana nimekwambia ingia kwa hii bedroom. Ngoja nipeane chai ya mwisho. Akiingia akapata nimezaliwa. Akapata nimezaliwa. Yeah. My father akasema I am a British speaking, three-piece suited, briefcase carrying, John Sherengo Wheelwright Msembi. Hii ni aibu mtoto kwangu kuzaliwa nyumbani.
Nyumbani.
Watoto wangu wanazaliwa hospitali. Wazee akamwambia huyo ni mfalme, ili azaliwe nyumbani kwa sherehe.
Yes.
Saa 12 jioni. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasema Lifami haleluya.
Hallelujah.
Yes, Jesus can change your story.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ameniondolea kilio.
Yes.
Kuna wakati watu walikufa kwetu, walifuatana mpaka watu wakawa wanangojea who is next. Nikawaambia mtaongojea mpaka leo wanangojea. Hallelujah. Kazi yenye imebaki ni Roho Bwana kuokoa.
Yes.
Nasikia Minister Wycliffe anasema nimerudi kwa Baba.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vile time imeenda.
Yes.
Hata Baba, nimerudi tena.
Yes.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana
Nimejua umenitendea.
Baba, nimerudi tena.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Baba, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Baba, nimerudi tena. Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Hallelujah.
No.
Glory.
Hii inanichoma. Hii inanichoma. Genesis 45 26, wacha nitoe.
Yes. Yes.
Nitoke.
Yes.
Wakaambia Jacob, Joseph is yet alive.
Yes. Yes. Alive.
Nitoe.
Yes.
Nitoe.
Yes.
Bwana wetu Yesu alipewa chance moja, akishakufa ya kufufuka, alipofufuka hakufi tena.
Yes. Tena.
Vijana walikuwa smart kunishinda na nimekaribia hapo, lakini nimeanza kupractice. Ngoja ni one of these days nitakuwa smart. Leo ngoja. Hallelujah. Vijana kumbe ni malaika. Wakaambiwa wamama, hayuko kifo tena. Hayuko kifo tena. Ako hai.
Yes.
Hata sijui naambia nani.
Yes.
Wakamwambia kujeni muone mahali alikuwa amewekwa. Ninyi mnatafuta Na mtu asikudanganye. Sabato ni Sunday. Sabato ni Saturday. Sabato ni Saturday. Mahali ilituangusha wakati Bwana wetu amekufa, ilibaki tu Sabato takatifu. Lakini Jumapili asubuhi, Jumapili asubuhi, Glory! Jumapili asubuhi. Haleluya, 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 haleluya. Usinisomeange maandiko yote, unichaguliange maandiko na Roho kuongoze. Usinisomee mahali Paulo anasema wamama wanyamaze, waulize mabwana zao nyumbani. Unajua hapo mmechelewa, na Paulo anaweza kukumislead. Nataka ujue wanaume walisema mambo yamefufuka, hiyo ni wanawake wanaona hallucination. Mitume wakasema women are emotional, women they see hallucination. Na maandiko inasema mtu wa kwanza Yesu kujionyesha ni Mary Magdalene, akamwambia ni mimi. Wamama wakakuja wakasema amefufuka. Wanaume wakasema endeni mpike chai, tutaongea hiyo maneno baadaye. Yesu akajiunga na wanaume wawili wakienda Emmaus, saa ya kubariki chakula, akafungua macho yao, wakaona ni Yesu, wakakimbia usiku, wakarudi kwa wenzao, wakawaambia fungueni milango, fungueni madirisha. Wanawake wa right wakawaambia hii ni living faith. Wakawaambia wanawake wa right, wewe ndio hata hujasikia. Unajua hata wewe unangoja wawekewe mkono ndio wahubiri na useme wacha tu wahubiri hubiri, juu apostle aliwawekea mkono tufanyeje? Lakini kuna maandiko mengine tunajua, maandiko yenye nataka uende nayo ni wakaambiana, kumbe wadada walikuwa right. Yesu wetu hayuko tena kaburini, kumbe amefufuka, kumbe ako hai. Alipewa chance moja na akaichukua. Haleluya! Mimi nasema wewe na mimi kwa mambo ya kufufuka tumepewa chance ngapi? Tumepewa chance ngapi? Nauliza, tumepewa sisi, yeye alipewa chance moja na akafufuka ikaisha. Kwa mambo ya kufufuka sisi tumepewa chance tatu. Ya kwanza, wakati unamwamini Yesu, unampokea kwa imani, umekufa na yeye, umezikwa na yeye, unafufuka na yeye, unapaa na yeye kwa imani rohoni, umeketi kwa kiti cha enzi na yeye, wewe tayari umefufuka. Chanzi ya pili, Yesu atakaporudi, wote ambao walimwamini na wamelala, atarudi pamoja nao, nasi tutabadilishwa, tutanyakuliwa, na hiyo ni ufufuo namba 2. Nataka nilete namba 3. Namba 3 ni wakati hali hazijali umeokoka, hazijali umefufuliwa na Yesu, zinakuja zinakufinya mpaka watu waliookoka na wasiookoka wanasema huyo mtu mambo yake imei. Naongea na huyo mtu anaitwa my sister Lucy. Naongea na huyo mtu anaitwa Prophet Vita. Naongea na huyo mtu anaitwa Elder Mary. Naongea na huyo mtu anaitwa Minister Amos. Naongea na huyo mtu anaitwa Minister Wycliffe. Naongea na huyo mtu anaitwa Aquila. Tuko na chance ingine ya tatu. Wakati hali zimekuingilia, zimekufinya, zimekukanyaga chini, mpaka marafiki wanakupatia distance, mpaka relatives wanakuzimia simu, mpaka majirani wanakunyoshea vidole ukipita, wanasema huyo mambo yake kwisha. Maandiko inasema wakati wameambia Jacob kijana yako amekufa, wakakuja baada ya miaka nyingi wakamwambia, Genesis 45:26, Joseph is yet alive. Baba akasema, Jacob akasema, kuna mambo ya kuchezea na kuna mambo sio kuchezea. Sisi ni Waluhya, hatukuona mwili, lakini tulizika ndizi. Sisi ni Wakisii, hatukuona mwili, bali Waliomboleza hii boma, wakaweka komiti ya maziko, watu wakatoa pesa, watu wakatoa vyakula, tukakuwa na mazishi na video zake tuko nazo, tukafanya makumbusho ile ya Waluhya tukamaliza. Tumeita watoto Joseph kwa niaba ya mwenye alikufa. Leo mnakuja kuniambia ati Joseph bado ako hai. What do you mean? What do you mean? Hebu mtu anieleze vizuri. Mimi nilijua nilifanya mazishi ya Joseph, hata kama mwili hatukuiona, tulikuwa na full proof mambo yake kuisha. Hata MP wa hii area alikuwa, hata MCA alikuwa, mama kanisa alikuwa, baba kanisa alikuwa, mjomba kanisa alikuwa, na wote wakasalimia, tukaomboleza Joseph, tukamalizana, maana hiyo ikaisha. Leo unaniambia ati Joseph is yet alive. Nakwambia na kutabiria kwa jina la Yesu aliye hai, mimi ninayehubiri, wacha niinue Yesu. Kama si neema yake na maombi ya hili kanisa, hatakuwa physically alive, singekuwa hai. Lakini going forward, nikinyenyekea kwa msaada wa Roho Bwana, kuanzia leo, my brother Amos, kila kofi shetani alituchapa, tunaenda kumrudishia mara 70. In the name of Jesus. Shetani alikuja papai, maombi ya mama yangu haijaoza. Patia neighbor high five, mwambie maombi haiozi. Mwambie maombi haiozi. Mwambie upako haiozi. Mwambie neno la unabii haliozi. Shaka bosare. Shada bibo sata. Hallelujah. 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 Nasema Lifami hallelujah.
Maombi haiozi.
Nikwambie ukweli, wale walikwambia Jared Aquila alifanya kitu walisahau. Nikukwambia kuna mengine Jared Aquila alifanya yenye yeye peke yake na Mungu anajua. Ukitaka ujue mambo ya Jared Aquila vizuri, kujanga kwa Jared Aquila mwenyewe akwambia. Sasa wacha nifupishe, wacha nifupishe. Ni kweli, kama ni kweli kuanguka nilianguka, na nimejitetea kutosha. Wacha niseme ukweli, ukweli. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Hii birthday lazima ibada ihairishwe, ukweli ikisemwa. Sasa mtu usingoje kuambiwa. Kuanguka, nilianguka kwa matope, niligaragara kwa sewage, nilianguka. Na hata sio tu kuanguka, yaani nilienda tu nikawa kama mwenye amekufa. Hata watu walitangaza kulikuwanga na mhubiri area hii, mhubiri shupavu anaitwa Aquila, mambo yake ilikwisha. Hata walitangaza, ni wewe hukuona BBC hiyo siku. Kwa maana umepotelea kwa social media ya Afro Cinema, lakini ungekuwa kwa BBC na Al Jazeera walitangaza huduma inayoitwa Lifami, hata hiyo imeisha, haiko tena. Niko na habari njema, Joseph is yet alive. Ukikutana nao waambie Jared Aquila is yet alive.
Wetu kufufuka alipewa chance moja, na sisi tumepewa chance tatu. Ukimwamini umefufuka na yeye, na Yesu atakaporudi wote tunanyakuliwa, tuko kwa ufufuo. Na kuna ya tatu, ndio hii ya tatu. Wakati hali zimekufinya, maombi imekufa, furaha imekufa, kicheko kimekufa, tumaini kimekufa, ndoto nzuri zimekufa, maono mazuri zimekufa, furaha imekufa, kila kitu kimekufa. Roho wa ufufuo anasema Jumapili ya kwanza May 2026, the devil is a liar. Shetani, hallelujah, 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 hallelujah. Shetani ametupa mbao, amemwaga unga, kiberiti imeanguka ndani ya maji, hatawahi kuwashia moto tena. Oh yes. Oh yes. Oh yes. In the name of Jesus. Nairobi is we are yet alive.
Hallelujah.
Shangazi mchawi. Shangazi mchawi. Ajue you are yet alive. Mjomba mchawi. Ajue in the name of Jesus you are yet alive. Wahubiri wachawi wajue you are yet alive. Landlord wachawi wajue you are yet alive. Caretaker wachawi wajue from today and it will never change. In the name of Jesus, you are yet alive. Kicheko yako imerudi, maombi yako imerudi, maono yako imerudi, jamii yako imerudi, watoto wako wamerudi, ndoa yako imerudi, na pesa zako zimerudi. In the name of Jesus. Hatutahubiri hii injili bila pesa. Pesa mbinguni ni takataka, pesa otasi. Pesa mbinguni haihitajiki. Pesa inayokubaliwa mbinguni inaitwa dhahabu, na hiyo dhahabu kazi yake mbinguni ni kutengeneza barabara, wateule wanakanyaga wakitembea. Oh yes. Oh yes. Ndio, ni hapa tunahitaji pesa. Shetani aliyetufungulia wokovu peke yake akashikilia pesa. Musa akamwambia, umesema twende, lakini tuache wake zetu. Hatuendi, tutaenda na tunaenda na wake zetu. Umesema umekubali twende na wake zetu, tukuachie watoto. Na kulaani shetani kwa jina la Yesu kuhusu hilo neno, hatuendi na tunaenda, ila tunaenda na wake zetu na watoto wetu. Mwisho umesema tuende na wake zetu na watoto wetu na mifugo yetu tukuachie. Kwani mama yako alizaa mjinga namna gani? Hiyo mifugo ndio tunaenda kutolea Bwana sadaka. Hatuachi hata ukwatu.
Kutosha.